Kusema ya kwamba sauti volume up, unaweza songa tu hapa na unajiwekea volume, kweli ama si kweli? Kwa hivyo mi nataka kusema hivi, serikali iliyopo kwa sasa tuko na shida kubwa, na hiyo shida nilisema the moment Honorable Raila Amolo Odinga alijoin hii serikali, mimi niliruka nje kwa sababu nilikuwa najua yale yenye naenda kutendeka. Mimi kama Francis, I hope kuna wengi wananijua. Mimi nilikuwa supporter mkubwa sana wa William Samoei Ruto tukianza UDA tukiwa pande ile, na tulikuwa na matarajio, lakini kando na hiyo imenisaidia kwa kujua yale yenye inaendelea kwa serikali. Kwa hivyo nikimwambia yenye inaendelea kwa serikali ni ukweli inaendelea na mambo si mzuri. Mimi nikisimama hapa nawania kiti ya MCA pale Mathare North 2027, na nikiwa pale niko na wenzangu ambao pia lazima ni wa recognize kwamba kwa kuwa wao pia ni wakubwa wangu kwa umri na pia ni wakubwa wangu katika vyeo mbalimbali. Nita recognize Honorable Paul Ajiba mahali popote alipo katika chama ya DAP na kiongozi wetu Honorable Governor Natembeya. Na ninasema hivi, wale ambao wanazunguka kama Junet Mohamed, hii ni onyo kwa Junet Mohamed ya kwamba Governor Natembeya wakati alikuwa Provincial Commissioner amesaidia sana watu wengi, na ndiposa wakati alipoachilia ile nafasi, wengine wenu mlikuwa mnaenda kwa Matiang'i kwamba afute Natembeya. Saa hizi Natembeya, wale watu wa Trans Nzoia wanasifu Natembeya usiku na mchana, na ndiposa chama chetu ambacho mimi nimesha join officially, chama cha DAP, Democratic Action Party, ambayo ni chama chenye kinatenda, ambayo ni chama chenye kimeweka kando, kimekuja kuangalia ya kwamba ODM, ANC, hizo vyama zingine zote, yale yenye kuna loophole mahali penye shida inatokea, na imekuja kufanya nini? Kuziba vitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi naambia mtu Junet Mohamed ya kwamba wewe mahali penye unatoka, ile constituency yenye wewe unatoka, mimi nasema hivi, uende utengeneze constituency yako ndio uanze kuangalia mambo ya wengine.
Our eyes.
Na kwa sababu hii nchi yetu imeoza, imefika mahali mpaka mmeanza kuuza nchi yetu. Na mimi naambia Wakenya ya kwamba tuko katika hali ya hatari. Nasema hivyo kwa nini? Wenzangu, mkisimama hivi mahali penye mpo, security kwenu iko chini sana. Sawa sawa. Pale tukiangalia eneo la Eastleigh, Eastleigh iko karibu na Air Force ambayo ni kitovu cha nchi kwa mambo ya angani. Hawa wajamaa na hii serikali yetu iliyopo, mimi nasema hivyo nikijua ya kwamba huenda leo naweza kuwa na nyinyi na kesho naweza kosa kuwa na nyinyi, kwa sababu wanaweza nitafuta wakati wowote. Na nimeamua nipasue mbarika kwa sababu si mzuri. Haya maskyscraper yenye iko hapa Eastleigh, ukienda pale juu unamulika Air Force ndani, unamulika Air Force ndani. Hawa watu si wa Kenya. Hawa watu hatujui walitoka wapi. Hawa watu hatujui tabia zao. Mimi nauliza nyinyi wa Kenya, maisha yenu iko katika hali gani? Hebu mjiulize. Mjiulize kama mtu anaweza enda pale, ni rahisi sana kulipua ile Air Force. Mimi nasema serikali yenye iko na serikali ya county government, ambapo hata Sakaja alikuwa hapa akisema ya kwamba watu wajenge manyumba ikienda juu. Ndiyo, hatukatai watu wajenge manyumba ikienda juu, lakini hayo manyumba inajengwa katika eneo gani? Kuna those bodies zenye zimewekwa kisheria kufanya kazi ya approval na kuangalia ni wapi nyumba inaweza jengwa na ifike kiwango gani. Mimi ninasema hivi, Wakenya wenzangu, hizo bodies zenye zimewekwa kuangalia hiyo the approval za hizo manyumba, kitu ya kwanza ningepropose hivi, tutengeneze maandamano twende pale EACC Kwa sababu hao watu wamefail kuangalia hii bodi imeapprove hii nyumba, ili consider nini na nini ndiposa ika-approve hii nyumba. Kwa hivyo zile nyumba zenye ziko pale Eastleigh, na hata rais ya kwamba Wakenya ambao wananisikiza mahali popote mlipo, ya kwamba kisheria hizo manyumba zibomolewe zifike kwa ile height yenye sheria inakubali ikue.
20. Listen slowly. And God said, let the waters abound with.
Tuko hapa na hii nyumba ingine refu, sijui inajiita aje, GTP sijui GT what. Hiyo nyumba ikienda pale juu, ukienda pale juu unamulika State House. So mimi niko na wasiwasi wakati kiongozi wangu wa DAP ambaye atachukua uongozi 2027 akiwa pale State House, mimi najua ya kwamba William Samoei Ruto anaweza mlipua akiwa katika ile nyumba juu. William Samoei Ruto si mtu mzuri, anaweza mulika huyu jamaa kiongozi wangu akiwa pale State House. Kwa hivyo haya maneno mimi naona tuangalie. Nikimalizia, sababu gani chama ya DAP inasema ya kwamba tawe and tawe tawe, enough is enough? Ni kwamba sisi watu wa magharibi ni aibu sana Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi ameaccompany William Samoei Ruto kwenda China, wakati hawa wajamaa anaanza kugawa. Wa China wanasema Mombasa watajenga kampuni hii, Machakos wanajenga kampuni hii, huko Mount Kenya wanajenga kampuni hii. Sijasikia kampuni hata moja ambayo imetajwa kwamba itajengwa upande wa magharibi. Sasa mimi nauliza Moses Masika Wetangula, Wycliffe na Wycliffe Ambetsa Oparanya na huyu Mudavadi, ni nini mnatusaidia sisi watu wa magharibi? Mnatusaidia nini? Ndiposa tunasema kama chama ya DAP, enough is enough. Na mimi naambia vijana wenzangu kwamba mkuje pamoja, tuwakae chini, tusemezane, tuingie katika chama ya DAP na tulete mabadiliko, kwa sababu mimi nimeona hakuna chenye Honorable Musalia Mudavadi amefanya Western. Hakuna Wetangula amefanya kitu Western. Hakuna hata Ambetsa Oparanya kama sio devolution. Unaona? Na kwenda hivi hivi kidogo, though pia yeye alitukula. Na wengine wengi, hakuna kitu yenye wameleta upande wa magharibi. Nikimalizia, ukienda upande wa Nyanza, sasa huko ndio kuna shida. Mimi nashindwa hivi. Mimi naambia hata Right Honorable Raila Amolo Odinga, enough is enough. Ebu ondoka kidogo na hii ODM ikae pembeni kidogo, mwende mrestructure manifesto yenu, ndio mtakuja baadaye. Lakini kwa saa hii mwachie DAP, Democratic Action Party, ichukue usukani wa kuongoza nchi hii. Asanteni, asanteni wenzangu, mkuwe na siku njema.
Haya, Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi, asanteni sana. First and foremost, as National People's Assembly, we have our football team. We have our club, and I think it will be on Saturday. We have a match at Eastleigh High School in Kamukunji constituency. A football match, a friendly match, I think so.
Imeanza na tunatangaziwa hamkuangi na adabu.
So we have our nini, we have our coach Dan. Is Dan around? Aliniambia nitangaze, sijui ameenda wapi, alikuwa na shughuli.
Watu wa Nyanza
So we will have there those who want to join the football nini, you are welcome. Because as a Bunge la Wananchi, we are not only agitating for nini, we must also engage in certain activities. Now, as also a National People's Assembly, we advocate for the rights of people and the people of Kenya. And let us not incline much to supporting political elites who have pushed our country in the current situation we are. Currently, if you go to hospital, if a mother goes to deliver in an hospital, ni bahati nasibu. It is just God for her to come out of the hospital. One of us has lost, and I think that announcement will be made. So as Bunge la Wananchi, we condemn that. The health sector must spearhead a reform so that Kenyans can enjoy in their sovereign state. The thing which happened there's a Chicken Inn in Kilimani. You saw a white man harassing a Kenyan and even fighting a Kenyan in our land. Kenya is 62 years. This is a sovereign state. And we condemn that with the strongest terms possible as a National People's Assembly.
Itaoe.
We will protect our sovereignty just as the military do it to protect our borders. The immigration department has really failed this nation. The Kenya police is trying, the National Intelligence Service is also trying, but the immigration department, because the rate at which foreigners are coming to this country is really not pleasing.
9 to ni masaa mingi.
And something needs to be done because Kenyans are now lining in Saudi Arabia embassy to go and do menial jobs, slavery in the Middle East. It's not only horrifying, but utter disrespect to our sovereignty 62 years after independence. And that has to be relooked at. As a National People's Assembly, let us push for those agendas because they affect the Kenyan people directly rather than talking. Because multi-party, I cannot say that we have achieved much by multi-party politics because it has only strengthened negative ethnicity. Currently, each and every community has its own party. And this has divided us along Nini line. Also in those parties, when a general election is nearing and they conduct their nomination, they give to the highest bidder. And even that is where the problem starts, not even at the IEBC. They conduct shambolic party nomination and they elect bad leaders who will only serve political leaders. And the political leaders come and campaign for them and people vote for them. You wait for the development you will not see because they are only strengthening those parties. So let us open our eyes and ensure that we have a political architecture, or rather a political hygiene that will benefit the Kenyan people. Also, economically, currently the finance bill is coming. We need to focus and ensure that that finance bill only serves the interests of wananchi. The IMF and the World Bank should not decide for us the kind of finance bill we need to have. Ama namna gani?
Yeah.
So those are the things which we need to tackle. And also the issue of security. Let us be our brother's keeper, both where we stay and also where we are here. I want to urge our members that let us avoid lining like the one happening there. We are only allowed to be in one area, and if you don't want, you go home. Oh, there is also another one church there. We condemn with the strongest terms possible this issue of having small small nini mkutano haitakiwi, na tukiwaambia wasikii, na tutaki tushurutishe mtu hapa. So hiyo nimetangaza, wengine watawaambia wasikie. Kwa hiyo machache, I open the floor. Nganga had something to say, and also one of us has lost his wife, courtesy of I can say medical what? Negligence in a public government hospital, 62 years after independence, just as I had insinuated. It's not only horrifying, but also nini to our